Jina naitwa Mwalimu Athumani Chabluma. Kwa jina naitwa Mwalimu Athumani Chabluma, mwalimu mkuu shule ya msingi Kimaka.
Mwenyekiti wa CCM kata ya Kagunga, Mheshimiwa mgombea udiwani wa kata hii ya Kagunga, hapa tuko katika kijiji cha
Halo, safi. Poa.
Shimaka
Kaka, ungetulia tu, nitakupigia simu nikwambie kazi imekamilika.
katika eneo la Nyanzumla. Tumekuja kuangalia shughuli za maendeleo, lakini pia kuomba kura kwa wananchi wa kijiji hiki.
Pigia tu simu mwenyewe. Yaani nakuomba sana, nakuomba tu nivumilie nikaenda.
Mimi kama mgombea ubunge wa jimbo hili la Sengerema, nawaahidi serikali imeona, chama kimeona, kwa tunawaahidi kumaliza changamoto za shule hii. Pia kuna swala la ujenzi wa choo cha stafu na ujenzi wa choo cha watoto wa kike. Matundu yaliyopo hayatoshi na wanashare pamoja na watoto wa kiume, jambo ambalo ni hatari kabisa katika usalama wao na sheria za elimu haziruhusu jambo hili. Lakini kingine ambacho nakuhakikishia mwenyekiti, kupitia wataalamu wetu, walimu wetu walioko katika shule hii, ni kwamba nimeona ofisi yao, ofisi moja wanachangia walimu wote. Huwezi kujua mwalimu mkuu ni nani katika ofisi ile. Hii inazorotesha utendaji wa kazi za taaluma katika shule hii. Mheshimiwa Diwani, nimeona yaliyoko katika shule yako. Kwa mimi nafikiri tuendelee, tuende tukaone kwa wananchi hapo. Baada ya kutoka hapo tuende katika eneo la mkutano. Wananchi wa eneo hili la kijiji cha Shimaka, wananchi, nimekuja kuona hali ya eneo hili la Shimaka, kuona barabara yake, kuona shule yenu, na hivi sasa hivi kwa sababu tulikubaliana maeneo yote haya pembezoni ya Nyambogo na nyinyi hapa Shimaka, tukutane kwenye mkutano wa hadhara pale, na mimi ndiko nakoelekea tuweze kuzungumza na nyinyi mstakabali wa eneo hili. Kweli nimeona hakuna maji, hakuna barabara, madarasa ni shida, hakuna vyoo, hakuna nyumba za walimu. Lakini kitu kimoja nataka niwahakikishie, serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli iko tayari kusaidiana na wananchi kuondoa changamoto zao zilizopo, na ndio maana Mheshimiwa Rais anaomba miaka 5 tena awafanyie kazi yenu. Lakini pia ndio maana sisi tupo wagombea ubunge kila majimbo na tunao wagombea udiwani wa kila majimbo. Tunakuja kufanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuwasaidieni wananchi, kuwaondolea matatizo yenu yanayowakabili. Lakini mwisho nachotaka kuwaombeni wananchi wa Shimaka, juhudi zenu zimeonekana katika serikali. Nimekuja mimi nimeona hapa mgombea ubunge, nimeona mnao uwezo mkubwa sana wa kufanya shughuli za maendeleo kama mmeweza kujenga shule hii kwa gharama zenu wenyewe na nyumba ya mwalimu. Naombeni mchimbe choo kwa ajili ya watoto wa kike, mchimbe choo kwa ajili ya walimu. Mwenyekiti wa kitongoji, tafadhalini, na kama kuna uwezekano, kwa kutumia nguvu zenu jengeni nyumba za walimu, serikali itakuja kupaua nyumba hizo. Tunawaombeni kabisa muwe waadilifu katika kuchangisha michango kwa wananchi. Mimi nawahakikishia kuwatengenezeni barabara ambalo litakuja mpaka hapa Shimaka, na muda sio mrefu, wala msiwe na wasiwasi. Tutaweka madaraja kwenye hiyo mbuga ambayo nimeiona, Siku hiyo wakati nawaahidi kwamba nitarudi tena hapa, mlizani kwamba ni utani, lakini ndiyo asili yangu. Sipendi kusema uongo katika shida za wananchi. Asanteni sana wazee wangu.
Iye, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa kijana, bangaga. Songa mbele, songa mbele, CCM songa mbele, iya Magufuli songa mbele, itabasamu songa mbele, tabasamu songa mbele, iya Masonso songa mbele.
Wapinzani wale. CCM oye! Wananchi wa Shimaka, habarini za mchana. Wazee wangu, nilikuja hapa juzi, nimekuja nimechelewa. Baada ya kufika hapa, natokea katika ziara za kampeni kwa ajili ya kutafuta kura katika uchaguzi huu wa mwaka 2020. Mimi hapa Nyanzumla nao ndugu zangu, nilikuwa na mjomba wangu anaitwa Rutobeka Mwana Saidi, ni kaka wa mama yangu. Lakini Nyanzumla hii mimi nilikuja hapa mwaka 2015, nilikuja kuomba kura za kugombea ubunge nikitokea chama kingine. Wakati huo nilitokea Chadema, na bahati nzuri katika watu walioniona kwa uzuri sana ni nyinyi wananchi wa Nyanzumla. Kwa katika historia ya maisha yenu nilitua hapa na ndege na nilikaa karibu saa moja. Naomba mnipigie makofi. Lakini pamoja ya kuja hapa na ndege, wananchi wa Nyanzumla mnakipenda sana Chama cha Mapinduzi, mkaninyima kura na mkanipa maelekezo, mkanitumia ujumbe. Kuna mzee mmoja hapa anaitwa Chameleon na kuna mzee mmoja nimemwona kule wapi huko wanapaita Shimaka. Yule mzee sio anaitwa mzee nani yule, mkali sana yule mzee. Miongoni mwa wazee walionifuata Sengerema wanasema shokaga CCM uleti ndulu kangalulu nonene nozunya geke hii nahe na banamhala leka nakageme CCM aho ningela kutinda butindi butale no kura ja maoni ne haha nalendelea kubutongi hangi naleja kubutindi hange bukale no hange kura jao jakusesekera mwifipa. CCM oye! Toka Shimaka yanakwenda Geita kwa sababu kuna barabara nzuri kutoka Shimaka kwenda Kasamwa. Nimesikitika sana kama kiongozi, na waahidi barabara hii itatengenezwa haraka iwezekanavyo mimi nitakapoweza kuwa mbunge, Mungu akinijalia. Lakini watu wa Shimaka na watu wa Nyanzumla wamenipa salamu mapema kwamba tunasikia kuna miradi ya maji katika wilaya hii. Hiyo miradi yenu ya maji mlionao, maji ya bomba safi na salama, na sisi watu wa kijiji cha Nyanzumla na kijiji cha Shimaka tunaomba tupatiwe ingalau kisima kimoja kimoja, na waahidi tutawapeni visima vya maji Shimaka, Mungu akimjalia nitakapokuwa mbunge. Nimesikitika kuona hii hali. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji ananambia gulio la Jumatano, mnada wa Jumatano wa mbuzi unaingiza pesa nyingi hapa. Hatujawahi kupewa gawio la kisheria la 20% toka gulio hili limeanzishwa hapa. Na waahidi mwenyekiti wa CCM kata hii wataanza kupokea gawio mapema iwezekanavyo, na la sivyo, kama hatutakubaliana katika hili, nieleweni vizuri, kama gawio hamtaliona mwenyekiti pamoja na mheshimiwa diwani, pesa za hapa za huu mnada wa hapa nani wapi hapa mnapaita Nyanzumla, chukueni wenyewe kijiji, alafu nyinyi ndio mnawapa halmashauri, mnawapa hiyo asilimia yao 80 ya kwenu, kateni kila siku hapa. Sijui mnanielewa vizuri? Mnakata kila siku hapa, akija hapa huyu mtu asitoke hapa.
Barabara, changamoto nyingi sana katika halmashauri hii. Hili jimbo lina changamoto nyingi sana. Mnavyoniona hapa, sio kwamba labda nimechoka na mwendo, na akili taanzia wapi nimalizie wapi ndani ya miaka mingapi? Kwa hiyo kasi yangu itakuwa ya ajabu sana. Yaani wananchi mkikubali maelekezo yangu kabisa kwa vizuri, tukafanya kazi, tukachapa kazi, kama tunalima pamba tukalima pamba, na sisi viongozi wenu wa kisiasa tukahakikisha bei nzuri na pesa zilipwe keshi, mbegu tukahakikisha mbegu inapatikana kwa wakati, madawa yanapatikana yale yenye kuua wadudu, na sisi tukaja tukasimamia kilimo chenu huku tukawahamasisha, barabara zikawepo za kusomba mazao yenu, yani magari yanapita kwa mwaka mzima, wananchi zahanati ipo, na hapa kwenye eneo lenu hili sijui soko tukawajengea hata kakibanda kasoko kwanza, wana akina mama wao wanauza nafaka humu ndani, maji yakapatikana. Maji yako hapo Busurangili lakini hayatoki. Niachieni muda tu, leo zimebakia siku 12, tutajua kwa nini haya maji hayatoki. Nyampande mradi ule ni wa bilioni 1 na kitu. Bilioni 1 sio mchezo, ni pesa nyingi sana, alafu maji hayatoki. Huu mradi mnaoona huu wa Busurangili hapo Tabaruka Busurangili milioni zaidi ya 400, maji hayatoki. Sijui mnanielewa vizuri. Lakini miradi hii inaonyesha maji yanatoka, kwamba mradi umekamilika kwa 90%. Kumbe kumejengwa magati tu. Lakini visima vinaonekana vingi vimechimbwa katika jimbo hili, lakini hivyo visima havipo. Nipeni muda tu, zimebakia siku 10 na ngapi? Siku ya 13 Tabasamu anatangazwa mbunge, alafu mtaona moto wake. Unafahamu kwa nini nawaambia nyinyi wananchi kwamba wanapita sana humu, wanasema huyo jamaa ni mkali, hatafanya kazi na watu vizuri, anakataa watendaji. Kwani lazima hao watendaji wafanye kazi kwenye hili jimbo? Si wanatafuta jimbo jingine wanaenda? Tumechelewa sana, mnanielewa vizuri nyinyi wananchi. Sasa kama kuna mtendaji wa kijiji yuko hapa amechangisha michango darasa toka mwaka 2002, darasa aliishi. Hii zahanati yenu mimi na habari mimi, mchango wa kwanza ulikuwa 15,000, mchango wa pili 15,000, mchango wa tatu 20,000, 50,000. Zahanati haijaisha na mabati hayo yameletwa na mfuko wa jimbo pamoja na mbao. Wewe unafikiri wananchi hawachukii hapa? Anahitajika mtu wa aina ya Tabasamu sasa kwa wakati mwafaka. Kapigeni kura yenu wananchi wa jimbo la Sengerema, mnapata mtu sahihi kwa wakati sahihi. Sijui mnanielewa vizuri. Kura yako moja unapata mtu sahihi kwa wakati sahihi. Umeshanielewa vizuri? Kwa hitaji lililokuwa kubwa kabisa, bora kabisa, ambalo halijawahi kutokea katika hili jimbo. Mtu ni uhakika wa uhakika ni Tabasamu. Piga makofi kwa Tabasamu. Wananchi nyinyi mnaoniona hapa na hawa wanaonisubiri huko, wanaonisikiliza kwenye redio, huu ni muda wa pekee katika maisha yenu. Katika miaka 5 mtapiga kazi kama kifaru, hamtaamini. Na wahakikishieni, mimi sio mbunge wa kukaa Dar es Salaam, sio mbunge wa kukaa Dodoma. Nataka niwaonjeshe ladha ya utawala kwa mara ya kwanza katika toka mmepata uhuru katika jimbo hili la Sengerema. Michango ya hovyo ya hovyo hovyo haitachangwa mpaka mimi Tabasamu nimeitwa kwenye kikao cha hadhara. Si niko hapa hapa Sengerema, tatizo liko wapi? Tunataka kujenga nyumba ya mganga katika zahanati yetu, si ndivyo hivyo? Tunataka kujenga nyumba ya nesi. Haya, kosa langu nini Tabasamu kuja hapa kutoka Sengerema?
Tabaruka kilomita 5. Tabaruka Busurwangili kilomita 4, 9. Busurwangili Bitoto kilomita 3. Ngapi zimefika jamani? 12. Tabasamu nikipanda bodaboda nikawahi kikao, kuna kosa? Mpaka nije na shangingi hapa? Tabasamu atakuja hata kwa pikipiki kwenye kikao cha hadhara. Tabasamu oye! Hange na teni ikujo. Mwanerero. Yaani sijisikii hivi hivi nilivyo, Tabasamu ndivyo alivyo. Sijui mnanielewa vizuri. Orunosanga mlelia numbu na kisamvu tulia nubese. Na mwanerero. Na hayo maji yenu nikikuta mnakunywa nitayanywa, hata kama nitaenda nikanywe dawa nyumbani usiku. Sinawajibika nialete hayo maji mimi? Si ndio maana ya thamani ya kura yako? Safari hii kapigeni kura ya thamani. Kapigeni kura ya thamani. Na mkikaa na familia mkizungumza, semeni tukamchague Magufuli, tukamchague Tabasamu, tukamchague Shokoro. Yaani yeye Shokoro hivi tunavyozungumza na yeye, yaani akae mkao wa kula kwenye hii kata, nitamshughulisha kweli kweli. Shokoro, hawa wananchi wa hii kata, umenielewa vizuri, wamechoka na mamichango ya hovyo. Usiwe na wewe sehemu ya hao waliopita. Sijui umenielewa vizuri. Naambiwa Tabasamu usifukue makaburi, hata kuyamwagia maji tu. Si unapita unaliangalia kaburi unalimwagia maji. Sasa hilo darasa hilo kweli lililojengwa miaka 8 watu wamekamatiwa kuku mbuzi, hata nisipitepo tu nikaliona. Kwamba Tabasamu anaenda anakagua kagua haya mamiradi, anatafuta nini? Anataka kujeruhi watu. Kama nyinyi mliwajeruhi watu, kwa nini na nyinyi msijeruhiwe? Wewe mtendaji umechangisha darasa miaka, leo ni mwaka gani huu? Si 2020. 2002 mchango ulikuwa hela ngapi wazee wangu? Mlichanga hela ngapi hilo darasa? Yaani mtoto aliyeanza darasa la kwanza sasa hivi yuko chuo kikuu mwaka wa 3. Nieleweni vizuri nyinyi wananchi. Mtoto aliyeanza darasa la kwanza 2002 sasa hivi yuko chuo kikuu mwaka wa ngapi? Darasa halijafanyaje? Tabasamu wewe. Na hilo na lenyewe nikiliongelea Tabasamu eketare kwa kesho huyo. Natafuta kuwahudumia wananchi kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi, kama kifaru. Yaani oromrebo ujiwa vipi bwana huyu Tabasamu vipi? Amekuja ndio tulikuwa tunamtaka sisi. Kwa wakati nini? Na muda, na atafanya kazi kama nini?
Bujiku Studio.
Himageuzi nyamkagikaya bazembe kadodo dakaga.
Mageuzi nyamkagikaya ekulaga mdoshi bona.
E Tanzania ya mwa Magufuli eikuru kadole shosha.
Uchaguzi bobela mayo CCM toje dogetulile.
Ojoni Pombe Magufuli ekura pyedoga ntolele.